Chini ya miaka 3 ziwa Naivasha limefurika pakubwa na kuwafanya wakazi kukosa makao. Wakazi wa mtaa wa Kihoto wamelazimika kuhamia maeneo salama, maradhi yanayotokana na maji chafu yakichipuka. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na maelezo kamili.
Mtaa wa Kihoto mjini Naivasha haukaliki. Ongezeko la maji ya ziwa Naivasha yakifurika kwenye makazi ya wakazi hapa. Karibu nusu ya mtaa huo umefurika maji, hata ingawa baadhi yao wanahamia maeneo salama. Wapo wasio na budi na kusalia mahali wamezoea kupaita nyumbani.
Wataalamu walikuwa wanasema ati hii kitu ilikuja baada ya miaka 100, lakini sasa imejirudia baada ya miaka 3. Sasa tunashindwa sasa, wataalamu wakuja watuelezee kama itakuwa hivyo.
Makanisa vilevile hayajasazwa kwani yamefurika pakubwa. Ibada zimesitishwa, wakazi wakizamia uondoaji wa vifaa vya elektroniki.
Sasa nilipata kasingu nikahamisha watoto kwanza na mama, ndio sasa mimi nishughulike na kukaa huko kuchunga vitu huko ndani.
Wakazi wa mtaa huo wameelezea wasiwasi wao wa ongezeko la maji haya kwa kasi isiyo ya kawaida kufuatia kufurika kwa mto Malewa unaoelekeza maji yake ziwani Naivasha.
Hii maji hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili, na tunaona ya raundi hii itatuadhiri hata kuliko ya mara ya kwanza.
In Nyandarua there is a lot of water and Nyandarua feeds Nairobi, but you find that the people in Nyandarua are not having enough water. Also, Naivasha could benefit from Nyandarua if we got the water to Naivasha.
Ujio huu huenda ukasababisha mkurupuko wa maradhi yanayosababishwa na maji chafu.
Choo zote zimejaa, watu hawana pali ya kwenda kwa choo, visima zote maji imechanganyikana. Hata watu wenye wamezikwa saa hizi wameanza kukuja juu, tunakuta masanduku iko juu imetolewa na maji.
Wataalamu wakielezea kuwa sio busara kwa visima karibu na ziwa na badala yake kiwanda cha kusafisha maji ya ziwa.
The lake is very polluted on some elements because we have industrial waste going in and also we have a lot of runoff also going into the lake.
Hata ingawa mvua inaonyesha mjini Naivasha haina athari kubwa kwa ongezeko la maji ziwani Naivasha, wingi wa maji ya mito inayotiririka ziwani kutoka kaunti ya Nyandarua husababisha ongezeko la maji hapa.
Tumeathirika sana, manyumba zetu za kukondesha zote ziko kwa maji.
Niko na kwangu saa hii hata siwezi fika huko.
Sasa kwangu huwezi access kwenda huko ndani, lazima upitie kwa mwenyewe, uingie kwa mabati ndio uingie kwa nyumba.
Huku wapangaji na wenye manyumba wakikadiria hasara ya uhamisho huu, ni muda tu kujua mustakabali wa maisha yao.
Haijulikani ni hadi lini hali hii itasalia jinsi ilivyo, ikizingatiwa kwamba inatendeka kwa mara ya pili chini ya kipindi cha miaka 3. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mtaa wa Kihoto, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis.